Ni mwendelezo wa stori za kimahakama na ninakusogezea stori kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CHADEMA Tundu Lissu ameshindwa kufika katika mahakama hii anapokabiliwa na kesi ya uchochezi kwa sababu ya kukwamishwa na mchakato wa kurudisha fomu Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yani NEC. Lissu alitarajiwa kufika mahakamani hapo mbele ya Hakimu Mkazi Mwandamizi Kassian Matembele kwa ajili ya mwenendo wa kesi yake ya uchochezi. Wakili wa Lissu Peter Kibatala amesema ya kwamba kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na NEC, Lissu na mgombea mwenza walitakiwa kurudisha fomu za kugombea urais na kupatiwa za uteuzi saa 6 mchana kisha anze safari ya kurejea Dar es Salaam kuhudhuria kesi zake. Amesema kwamba kwa bahati mbaya mpaka saa 2:30 usiku wagombea hao walikuwa hawajatoka katika ofisi za tume hiyo, hivyo kumesababisha ratiba zake za usafiri kurejea Dar es Salaam kuharibika. Katika nukuu yake, wakili Kibatala ameeleza mahakama hiyo ya kwamba hivyo naiomba mahakama iridhie kuahirisha kesi hii na kupanga tarehe nyingine ambayo naamini mshtakiwa atakuwepo mahakamani. Baada ya Kibatala kueleza hayo, wakili wa serikali mkuu Renatus Mkude amedai kuwa kwa mazingira hayo yaliyoelezwa na wakili wa utetezi hawana pingamizi, hivyo rai yao shauri hilo liahirishwe hadi tarehe nyingine. Hakimu mkazi mwandamizi Kassian Matembele akaahirisha kesi hiyo hadi Septemba 24 mwaka huu 2020. Katika kesi hiyo namba 123 ya mwaka 2017, Lissu anadaiwa kutoa maneno ya uchochezi wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa jimbo la Dimani Zanzibar Januari 11 mwaka 2017 akiwa eneo la Kibunju Maungani, wilaya ya Magharibi B. Kwa update zaidi na story kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.